Binafsi. Kwa hiyo nimelipokea, tutakwenda kwa wamiliki kuambia jamani, mnaweza mkarudi. Sasa wamiliki wakisema ndio, tutafanikiwa. Wakisema sio, itakuwa ngumu, kwa sababu wamiliki ndio wenye kauli ya mwisho. Lakini katika kuondoa uhaba wa vyuo hapa, tunajenga chuo kikuu kule Pambazuko ambacho kikikamilika kitachukua wanafunzi 12,000. Yaani kata nzima ile ya Tanga ina watu 8,000, lakini chuo kimoja kitaleta watu 12,000. Watu wameshalipwa fidia, mkandarasi amepatikana, ujenzi unaendelea. Wameshaanza kutoa kozi za masters hapa hapa Songea, wakati wanasubiri chuo chao kipya ambacho kitatumia shilingi bilioni 17 kukamilika. Kwa hiyo hoja ya chuo kikuu wanasongea tumeshaijibu. Tupiga makofi kwa Samia, piga makofi kwa Ndumbaro. Toka kwa diwani wenu bingwa kabisa Mheshimiwa Hussein Abdulkadir Kada aliniomba nitoe mipira au nilete mipira kwa shule zote za msingi na za sekondari. Mheshimiwa Hussein amesema anataka kuona wanafunzi mashuleni wakifanya michezo, wakicheza mpira. Kwa kuwa Mheshimiwa Hussein ni diwani mahiri, diwani bingwa, nimepokea ombi lake na leo nitagawa mipira miwili katika kila shule. Lazima niipokee na ombi lake lazima nilitekeleze. Nikuwashukuru sana wana Majengo. Nilitoa nafasi tatu za kuongea, lakini wameongea watu 9. Hiyo ndio maana ya mkutano wa hadhara. Hiyo ndio maana ya mkutano wa wananchi. Tunaomba siku nyingine tukija mje kwa wingi tuweze kujadili maendeleo ya Majengo. Majengo oye! Maye! Niombe sasa Joeli, leteni mipira.
Tena utege sikio, tumwage sifa za mbunge wetu. Kweli Songea tumepata chombo. Nasema tumepata chombo kwa sababu hakuna sehemu amepitishwa mheshimiwa kaenda tofauti. Hivyo kwa kusema hayo, chetu ni chetu na chetu tukitunze.
Shule ya Sekondari Mburani. Mwalimu wa shule ya msingi Majengo.
Hii ndio faida ya kuwa na katibu mahiri anayejua kazi yake. Tumpigie makofi. Shamadi, kwa niaba ya UVCCM kata unapokea mipira mitatu, mmoja kwa kila tawi. CCM oye!